Akina mama wengi na akina dada wengi wanatumia Clomiphene kwa ajili ya kupevusha mayai, lengo lao waweze kupata mapacha. Na kwa bahati mbaya kuna baadhi unakuta wanatumia Clomiphene na tayari wameshakuwa wajawazito. Je, unajua madhara yake ni yapi? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kuna mama mmoja aliniuliza swali, anasema ukiwa unatumia dawa ya kupevusha yai unaweza ukashika ujauzito huku unatumia hiyo dawa? Kwanza kabisa nitoe angalizo, matumizi ya Clomiphene citrate au dawa hii ya kupevusha mayai au dawa nyingine zote iwe letrozole na dawa nyingine ambazo zinahusika na upevushwaji wa mayai, unatakiwa kuweza kutumia baada ya kupewa maelekezo na daktari na kuandikiwa na daktari, lakini sio kwa sababu inawezekana daktari wako alikuandikia dawa hizi mara ya kwanza ukatumia na ukufanikiwa kupata ujauzito. Sasa unawezekana unakumbuka maelekezo aliyokupa na dozi aliyokupa, ukaenda pharmacy ukanunua na ukaanza kutumia wewe mwenyewe. Si vizuri, na vile vile inaweza kuwa na athari kubwa sana kwenye mwili wako. Niliweza kuzungumzia kuhusiana na madhara ya matumizi ya Clomiphene kiholela katika kipindi chako cha maisha yako pale ambapo unatafuta ujauzito. Unaweza click suggestion hapa juu ukasikiza video hiyo. Lakini kwa we mama ambaye labda inawezekana daktari amekuandikia dawa hizi kutokana na shida zako za uzazi, kwa maana kwamba labda umekuwa na shida ambayo kitaalamu tunaita polycystic ovarian syndrome na au tunaita PCOS. Inawezekana haupati ujauzito kwa sababu ya shida hii, amekuandikia dawa, maana yake unatakiwa kuweza kutumia. Ni vyema kuhakikisha kwamba unaelewa na daktari aweze kukufuatilia kujua kwamba unaendeleaje, kwa sababu matumizi ya dawa hizi zinaweza kuwa na madhara na ni dawa homoni, na tunajua kabisa matumizi ya dawa homoni huwa yanahitaji uangalizi mkubwa sana, yanaweza kuwa na changamoto mbalimbali. Kama nilivyosema mara kwanza, unaweza kusikiliza video hiyo ili uweze kujifunza. Mama, unaweza kutumia Clomiphene kwa kufuata maelekezo ya daktari, lakini hautakiwi kutumia Clomiphene katika kipindi chako cha ujauzito, au ukigundua tu wewe ni mjamzito, basi unatakiwa kuhakikisha kwamba unaachana na matumizi ya Clomiphene. Kwa nini? Kwa sababu inaweza kuwa na madhara katika ujauzito wako. Inawezekana ulikuwa unahangaika kuweza kutafuta ujauzito na ukatumia Clomiphene katika kipindi cha ujauzito ikawa na madhara katika ujauzito wako. Tafiti bado zinaendelea kufanyika, japokuwa tafiti ambazo zimefanyika kwa baadhi ya wanyama zimeonyesha kwamba matumizi ya Clomiphene katika kipindi cha ujauzito huwa yanaweza kuwa na madhara kupelekea mimba kuweza kuharibika. Hiyo ni shida ya kwanza ambayo inaweza ikatokea, lakini vile vile inaweza ikapelekea kile kiumbe au kitoto ambacho kinazaliwa au mtoto wako ukajifungua mtoto ambaye amekuwa na ulemavu. Sasa inawezekana umekuwa una changamoto ya kuweza kutafuta mtoto muda mrefu, alafu mwisho wa siku umetumia Clomiphene na umekuja kujifungua mtoto ambaye ana shida za ulemavu na ukaanza kuwa na mawazo au msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba wewe kama ni mama au dada unahitaji kuweza kutumia Clomiphene, basi uende hospitali ukazungumza na daktari wako akupe ushauri na akwambie, je, unaweza kutumia au la. Na vile vile kwa wale ambao wanatumia Clomiphene kwa ajili ya kupata mapacha, kwa kweli si jambo zuri, kwa sababu dawa hii ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inapevusha mayai kwa wale ambao wamekuwa na shida ambazo zinapelekea mayai yao kuto kupevuka kwa wakati na wamekuwa na shida za kutafuta mtoto, wanahitaji kuweza kupata mtoto. Kwa bahati mbaya dawa hii unaweza ukatumia na unaweza ukapata mapacha, lakini sio kusema kwamba unapotumia dawa hii mara zote unaweza ukapata mapacha. Na kuna wengine wamekuwa wakipampu dozi, yani unakuta daktari mwandikia labda dozi fulani, anatumia vidonge labda vitatu vinne, lengo anataka aweze kupata mapacha. Kwa kweli kama wewe ni mtumiaji wa dawa hii sana, ni vema kuweza kuachana nayo. Kuna baadhi ya madhara ambayo niweza kuzungumzia kwenye ile video, lakini mojawapo ya madhara makubwa sana ambayo yanaweza kuja kutokea tunaita ovarian hyperstimulation syndrome, ambayo inaweza kuwa na madhara makubwa sana. Vile vile tunajua kwamba changamoto hii huwa inagawanyika katika madaraja fulani fulani. Kuna madaraja ambayo ni mabaya sana, inawezekana ni wastani au zaidi, na ikawa na madhara makubwa sana ambayo ikapelekea ukaweza kulazwa na mwisho wa siku ukapoteza maisha yako kwa ajili ya matumizi ya dawa hizi za kupevusha mayai ambazo zinapelekea kusisimuliwa na kuweza kutengeneza hayo mayai. Lakini vile vile baadhi ya kina mama wakiwa wanatumia dawa hii wanaweza kupata uvimbe kwenye mifuko ya mayai. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kwamba unafuatiliwa na daktari iweze kujua kama umekuwa na uvimbe kwenye mifuko ya mayai au baadhi ya vivimbe kwenye mfuko wa mayai, basi utakuwa usiweze kutumia dawa hii. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kwamba kutumia dawa hii endapo kama umeandikiwa na daktari na sio uamue wewe kwenda kununua. Wengi wanajiuliza maswali, ni njia ipi ya kuweza kupata mapacha 100%? Yaani ukitumia njia hii unaweza kupata mapacha 100%. Unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiza video hiyo kuhusiana na namna ipi ya kuweza kupata mapacha kwa 100%. Karibu sana.